Niende saluni itakuwaje? Nitachelewa, nitawahi au nitafanyaje? Au nitaenda nywele zangu zitapata vumbi? Usiwe na wasiwasi. Meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu ina saluni humo ndani za kisasa kabisa ambazo zitakuwa ni saluni kwa ajili ya kuwahudumia wanaume na saluni vile vile kwa ajili ya kuwahudumia wakina mama, nikimaanisha wanawake. Kwa hiyo utapata huduma zote nzuri. Pamoja na hiyo, kutakuwa kuna huduma maalum ambazo kwa wale ambao kama tulivyokuwa tunasema walabata, kutakuwa kuna sehemu maalum ambayo ina sehemu ya mziki ya disco. Yaani kwamba watu wanaweza wakawa wanasafiri huku wanakula bendi, huku wanakula ngoma kali kweli kweli. Kwa wale watu wahenga wa nyimbo za zamani watakuwa wanapata nyimbo zao. Kuna baa kubwa kabisa, kuna baa ya saizi ya kati. Kwa hiyo vinywaji vipo vya kila aina, vyakula ndio usiseme kabisa. Vipo vimejaa, vimesheheni kweli. Ukiona meli kubwa unaweza ukadhania kwamba ipo ipo tu ndani, na viti vyake ni vya kisasa kabisa, ni tofauti kabisa na meli nyinginezo. Ina injini kubwa tatu ambazo ni kubwa kweli kweli, zinazokuwa na uwezo mkubwa sana ambao unawezesha meli hii pindi inapoweza kupata tatizo labda la aina yoyote, kukawa kuna injini ya kisasa ambayo iko juu kabisa, inaweza ikacontrol kama injini za chini zinaweza zikatokea bahati mbaya, basi chochote kile katika ndani ya maji, unajua chombo cha moto kinaweza kikapata madhara ya aina yote. Lakini kutokana na uhalisia huo, kuna lifti ambazo zinawezesha wale ambao hawatakuwa na uwezo, labda wagonjwa, watu wazima, wazee kabisa, kupanda ngazi. Ina ghorofa 4 ikumbuka meli. Kwa hiyo kuna wale ambao labda watakuwa hawana uwezo mkubwa kabisa wa kupanda Chunga Runza, kwa hiyo wana lifti zao. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo ilivyoweza kuwa na uhalisia mkubwa zaidi. Na kama tulivyosema vile vile kutakuwa kuna huduma za zahanati. Kwa hiyo kama mwanamama imetokea bahati mbaya, sio bahati mbaya, bahati nzuri, akawa yuko humo akataka kujifungua, haina haja ya kumshusha njiani ama vipi ama kwa hiyo kuna watu wa huduma kabisa, madaktari, manesi, kwa hiyo atajifungua vizuri kabisa. Na wale wamama ambao watakuwa wanasafiri wana watoto wachanga wale wenye kunyonyeshwa, kwa hiyo wana kitengo chao maalum. Itafika time mtoto anataka kunyonya, anaenda anakaa, habugudhiani na abiria mwenzake na nini, mtoto anapiga milki yake safi kabisa, anashiba na yeye anaenjoy. Kwa hiyo na hamu sana kuweza kujua wale watakaobahatika kuzaliwa wakiwa humu wataitwaje? Wataitwa MV Mwanza au watakuwaje? Chunga Runza.
Unaweza kuita jina lolote, hata kutafuta jina la samaki wa umu, unaweza tukamuita sangara, haina shida, sio mbaya sana. Naam, ilikuwa ni Chacha Maginga akikueleza sifa za meli hii kubwa kabisa katika eneo hili la maziwa makuu, MV Mwanza, hapa kazi tu. Chacha amekugusia baadhi, na mimi ni labda nikugusia yale ambayo nami nayafahamu, ni kwamba meli hii unaiona hapa ambayo inaendelea kushuka na imebakia sehemu chache tu imalizikie kuingia katika maji, huku ikisimamiwa kwa hali kubwa ya ulinzi na usalama kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa. Sisi tukiwa katika boti hii ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kamandi ya wanamaji, pia tukiwa tumevalia vifaa ambavyo endapo kutatokea chochote, manake yote ni ya Mwenyezi Mungu. Chacha, hatuombi mabaya.
Kabisa. Kabisa tuko full na uzuri wa kwamba tukio kama hili na serikali hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejipanga kwa kila aina ya kila kitu. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo hali ya usalama ilivyokuwa nzuri. Ziwa hii kanda yote hapa imezungukwa na doria kali kabisa. Kuna watu wengine hawezi kuwaona, wako chini ya ziwa huko, wamezamia chini kabisa kuhakikisha kwamba meli haipati tatizo la aina hiyo yoyote ile. Kwa hiyo na sisi hapa si tu kusema kwamba ikipata dhoruba, yani boti yetu, yani kwamba tuko gado, hata ikiwezekana baadaye sisi tukazamia chini tukaona na hali halisi mambo jinsi yanavyoenda.
Na hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya. Ni uwekezaji bilioni 109, haujawahi kutokea katika uwekezaji huu wa maji kufanyika katika meli hii ya MV Mwanza, hapa kazi tu. Labda nikueleze sifa nyingine pekee ambazo ulikuwa huzifahamu, nao ni muda huu wa kuzifahamu. Meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu ndiyo meli kubwa kuliko zote katika ukanda wote wa maziwa makuu, na meli hii unaiona hapo itakuwa na uzito wa tani 3,500. Unaweza kuona ni tani kubwa sana, lakini pia urefu wake meli hii ya MV Mwanza utakuwa ni mita 92.6, wakati kimo chake kitakuwa ni cha ghorofa 4 kama unavyoiona. Ndio maana hata Chacha alikuambia kwamba kutakuwa na lift huko ndani, maana ghorofa 4 kupanda kwa miguu mpaka juu si kazi ndogo.
hasa kwa wale ambao watakuwa na matatizo ya kiafya. Wapo wazee wetu, wapo kina mama wajawazito ambao pia ndani yake kutakuwa na sehemu ya kujifungua na hata ya kunyonyesha. Lakini wakati kimo chake ikiwa ni urefu wa ghorofa 4 kwenda juu, upana wake ni mita 17. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ilivyopana meli hii. Uwezo wake kubeba abiria unavyoiona hapo inaingia abiria 1200, wakati abiria akiwa ni 1200, lakini ina uwezo wa kubeba mizigo tani 400. Wakati ina uwezo wa kubeba mizigo hiyo tani 400, lakini vivyo ina uwezo wa kubeba magari kuanzia 20. Kwa hiyo hizo ndio sifa pekee za meli hii kubwa kuwahi kutokea tangu nchi yetu ipate uhuru. Na kama nilivyokueleza awali ni kwamba hadi hapo unapoiona imefikia ujenzi wake asilimia 82. Ilifikia asilimia 100, bado zimebakia tu asilimia 18, na asilimia hiyo 18 iliyobaki itahusisha ufungaji wa mitambo ya kuendeshea meli. Itahusisha vile vile ufungaji wa viti vya kisasa, si viti tu vya kama unavyovifahamu vya ajabu ajabu, utakuwa na viti vya kisasa kabisa. Lakini pia asilimia hiyo 18 itahusisha ufungaji wa vitanda, lakini vile vile ndani humo kutafungwa viyoyozi, na hatua nyingine itakuwa ni ya kupakwa rangi, na moja kwa moja sasa ili ianze kutoa huduma rasmi za usafiri kwa hapa Tanzania, lakini vile vile nchi jirani kwa maana ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na mataifa mengine katika eneo la maziwa makuu. Tukio limebaki chache sana, sentimita chache tu zimebaki ili imalizike kuingia katika maji. Inashuka taratibu taratibu. Hii sio kama zile meli nyingine unalisukuma tu linaingia katika maji. Hapana, hii inashuka taratibu kwa kuwa ni meli kubwa na nzito, na ndio maana vikosi vyote vya ulinzi na usalama viko hapa ili kuhakikisha hakutokei tatizo lolote. Na ule uwekezaji ambao serikali imeuweka wa bilioni 109 haupotei hivi hivi, maanake kama kutatokea lolote basi itakuwa ni hasara kwa taifa, lakini hasara vile vile kwa serikali kutokana na hela kubwa ambayo imewekwa hapa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda unaweza kujiuliza kwa nini sasa inashushwa kwenye maji? Inashushwa kwenye maji mara baada ya hatua za awali kukamilika. Kwa hiyo inashushwa ili kutazamwa uimara wake huko namna gani. Kazi imeshakwisha, sasa tutaipima vipi? Ndio tunaishusha katika maji ili kuangalia huo uimara wa hiyo kazi ambayo imekwisha fanyika, kama kuna sehemu panapovuja ili pazibwe, kama kuna sehemu ambapo bado pana matatizo paweze kukamilika. Na kama nilivyokueleza awali, kitaalamu duniani kote, sio Tanzania tu, ni kwamba ujenzi wa meli unapitia hatua kubwa kuu tatu. Ya kwanza ni kuwekwa kwa msingi wa meli ambayo tayari imeshafanywa, na kinachofuata sasa ni hatua ya pili ambayo ndio hii tunayoiona hapa, meli inashushwa taratibu kutoka katika chelezo ili iweze kuingia kwenye maji, afu ifate hatua ya tatu ambayo itafuata baadaye. Hatua tatu itafuata baada ya miezi 6. Lakini baada ya miezi 6 itajaribiwa kwa kufanya safari za majaribio, lakini baadaye sasa ndio rasmi itaanza kazi zake za kuanza kufanya safari kutoka hapa kwenda Bukoba, kutoka Bukoba kuja Mwanza, Mwanza kwenda Bukoba na nchi nyingine za maziwa makuu. Chacha naona ndio inazidi kusogea sogea ili iweze kuingia katika maji. Na labda nikueleze tu ni kwamba pembeni ya hapa kama nilivyokueleza, tuko katika bandari ya kusini. Tuko katika bandari hii ya kusini. Kwa hiyo pembeni hapa kuna shughuli pia itaendelea, kwa maana kutakuwa na burudani, kutakuwa na hotuba kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali, lakini baadaye mgeni rasmi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa naye atakuwa na hotuba yake, na ndio itakuwa mwisho wa shughuli hii ya kushushwa kwa meli ya MV Mwanza kutoka kwenye chelezo kuingizwa katika ziwa Victoria. Naam, Naam. Chacha Maginga, wakati tunaendelea kuisubiri malizikie katika maji meli hii kubwa ya MV Mwanza, labda una machache kabla turejesha matangazo haya kwa mwenzetu Reginald Ndesika ambaye yuko pembeni tu hapa katika jukwaa kuu.
Ya, asante sana Chunga Runza, kama ulivyokuwa umesema mwanzoni ni kwamba sasa meli kama utakuwa unaishuhudia vizuri kabisa hapo ni kwamba imekwisha anza kugusa maji, zile taaluma za reli sasa. Utaangalia hata ile nafasi ambayo ilikuwa mwanzoni, unaona kabisa tayari imekwisha toka katika lile eneo lake kule kabisa kule, na sasa imekwisha weza kuingia katika maji kabisa. Sasa hivi iko ndani ya maji kabisa sasa, tayari kabisa kuweza kuachiwa, na itakuwa ni ishara ya baraka kubwa kabisa sasa kwa mara ya kwanza kabisa meli hii kubwa kabisa MV Mwanza hapa kazi tu itakuwa sasa imeashiria historia kubwa katika nchi yetu ya Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa kuweza kuunda meli kubwa kabisa, meli ya kisasa, na kwa kweli kila mmoja ana furaha ya kushuhudia, na kama unavyoona teknolojia ni ya kisasa, ama kwa hakika watu wengi watahitaji kuja kujifunza mengi zaidi. Lakini kabla haijaingia kabisa kwenye maji, mimi na Chunga Runza tuko huku kabisa ziwani kwenye boti, lakini mwenzetu Ndesika yeye yuko kule upande wa pili wa nchi kavu ambapo yuko na mtaalam. Kwa hiyo turudi kwa Ndesika kidogo tupate yale mambo ya kitaalam na ni kwa nini imeamua kuvutwa hivyo na mambo mengineyo. Alafu baada ya hapo sasa itakapokuwa imezama kabisa ndani ya maji tutarudi rasmi tena ili kuweza kuiona na kuweza kuishuhudia ikiwa inavutwa sasa kuwekwa katika gati nyingine kwa ajili ya mambo mengine. Kwako Ndesika, hapo ulipo.
Naam, asante sana mtazamaji wa TBC1, tuko katika bandari ya Mwanza Kusini tayari kukuletea tukio hili muhimu kabisa katika historia ya ujenzi wa meli hapa nchini. Leo tunashuhudia tukio muhimu la kuingiza meli ya MV Mwanza hapa kazi tu katika maji. Meli hii ilisubiriwa kwa muda mrefu, kwa takriban miaka 4. Watanzania wamekuwa wakisubiri kwa hamu kushuhudia ujenzi wa meli yao kubwa kabisa katika ziwa Victoria, zoezi ambalo lilifanyika hapa katika bandari hii ya Mwanza Kusini. Na hapa tunaye mtaalamu, meneja mradi, mhandisi Vitus Mapunda, ambaye yeye ndiye amesimamia zoezi hili na kuhakikisha ujenzi unakwenda vizuri na mpaka hapa ilipofikia. Kama unavyoona, meli hii ilikuwa nchi kavu, lakini sasa mdogo mdogo inaelekea katika maji. Hii ni mojawapo ya historia muhimu kabisa katika ujenzi wa meli. Tuko hapa na mhandisi Vitus Mapunda, atatuelezea kwa kinaga ubaga nini ambacho kinaendelea hapa na hii ni hatua gani katika inayofanyika katika ujenzi wa meli.
Asante ndugu mwanahabari. Kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni ya huduma ya meli, tunaomba tuwafahamishe umma wa Tanzania wote ambao wanaangalia televisheni yetu ya taifa kwamba sasa hivi ule mchakato tuliokuwa tunausubiria kuishusha meli hii baada ya ujenzi kufikia hatua za mwisho mwisho, sasa hivi tuko kama asilimia 81 hivi, 80 81, ni kwamba inalazimika meli kuishusha kuipeleka kwenye maji. Umbali wa meli ilipojengwa kwenda kwenye maji ni kama mita 90, na usanifu wa meli hii unatuonyesha katika umbali wa mita 73 kwenda mita 80 tunatarajia meli hii iweze kuwa imeinuliwa na maji kutokana na kitu kinachoitwa buoyancy, kutosheleza. Na eneo la meli unaloliona lenye rangi nyekundu ambalo meli ikiwa imejaza mzigo huwa linakuwa limezama kwenye maji, basi sehemu kubwa ya eneo hilo mtashuhudia likiwa limezama, ambapo litakuwa katika kina cha mita 3, kwa sababu mita 4 ambao ni ujazo wote wa meli ikiwa imebeba mzigo ni pale ambapo meli imeanza kazi na ina mzigo wa abiria, mizigo ya watu na magari. Hiyo itakuwa ni katika siku za kufanya kazi. Lakini leo ni matarajio yetu meli hii itaelea katika kina cha kinachozama kwenye maji mita 3.01 kwenye umbali wa mita kama 73 hivi kutoka ufukweni ambako meli hii ilikuwa inajengwa. Chelezo inashuka katika mwendo kasi au spidi ya mita 7 kwa dakika moja, ikiwa imeshikiliwa chelezo hiyo na wire ropes, waya za chuma ambazo mnaziona kulia kwangu au hapa mbele yenu. Hii inaweza kudhibiti mwendo ule uwe katika mipaka ambayo ni salama, yani ya mita 7 kwa dakika moja. Zoezi zima mpaka kufika mwisho kabisa tunatarajia lichukue ndani ya dakika 50 kama hatutakuwa na kusimama, lakini kusimama kunaweza kutegemea, kunaweza kutokea muda wowote kulingana na mkuu wa operation ya kushusha au dock master mzee wetu Simai Ameri kutoka Zanzibar Maritime Authority ambaye anatuongoza katika zoezi hili mpaka pale meli itakavyokuwa imeelea. Kisha komandi, udhibiti wa zoezi utahama kutoka kwa dock master kwenda kwa tag master wetu ambaye yuko katika tagi inayoelea mnayoiona hapo kwenye eneo letu la maji. Anasubiria meli ielee alafu aweze kuichukua, kuidhibiti, kuipeleka kwenye maegesho ambayo yako mbele tu kidogo ya meli yetu ya MV Mwanza. Chelezo ilifanyiwa uhakiki wa kukagua kutokana na kwamba eneo la bandari lina magugu maji mengi ambayo yanaweza yakawa kikwazo. Kwa hiyo wapiga mbizi wetu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakishirikiana na watu wa zimamoto wameweza kukaa siku 7 wakisafisha eneo la chelezo kuhakikisha reli hazina kikwazo chochote. Pia wameweza kutoa udongo ambao tangu chelezo kukamilika ni miaka miwili iliyopita, na kulikuwa kuna mvua kubwa 2019 kuja 2020, hivyo kukawa kuna mkusanyiko kidogo wa tope na udongo ambalo pia wapiga mbizi wetu kutoka jeshini waliweza kusafisha kuhakikisha kwamba njia yote iko salama. Vivyo hivyo wamefanya kazi hiyo katika eneo la maegesho kuhakikisha ni eneo salama kwa maegesho ya meli yetu mpya ya MV Mwanza. Hapa kazi tu. Meli hii inaelea ikiwa imelala wima. Katika taaluma ya meli wanasema kwamba iko katika even keel, ikiwa na maana eneo linalozama kwenye maji upande wa mbele ya meli na hapa upande wa mbele ya nyuma litakuwa na vipimo vinavyolingana. Sasa japokuwa chumba cha nyuma ambako kuna mitambo peke yake inatengeneza uzito wa takriban tani 118, ililazimika wahandisi kujaza maji katika matenki ya kule mbele ili kuhakikisha kwamba meli itakuwa inaelea ikiwa katika kimo kilicho sawa, au kwa lugha ya Kiingereza ambayo mmezoea kuita even keel. Hii itakuwa inarahisisha meli kuelea na kuachia kitanda kuliko kama ikiwa nyuma ina uzito mkubwa, mbele na uzito mdogo, itapelekea nyuma kulala nyuma, mbele samani, meli kulalia upande wa nyuma, ambapo katika taaluma ya meli wanasema imetrim upande wa aft ambao ni huku nyuma. Kwa hiyo hiyo hali pia imedhibitiwa. Kwa hiyo tuna matarajio yetu meli itaelea ikiwa katika uwiano ulio sawa kati ya mbele na nyuma. Hii ndio taarifa fupi, ndugu wanahabari, na ambayo tunaomba Watanzania waweze kutuelewa hivyo. Karibu kwa swali au mahala popote ambapo utahitaji kupata ufafanuzi.
Mhandisi Vitus Mapunda, naona meli hii ni mojawapo ya meli kubwa katika ziwa Victoria. Hebu tueleze ni meli ya namna gani kitaalamu?
Meli hii ni ya abiria ambayo meli za abiria zinakuwaga na madaraja. Hii ina alama inaitwa alama ya kujumlisha A, ikionyesha kwamba ina viwango vya juu na vya kimataifa kwa usalama wa chombo, abiria pamoja na mazingira, na imesimamiwa kutoka katika awamu ya usanifu wa meli hii na moja kati ya taasisi kubwa zinazosimamia usalama wa vyombo baharini inayojulikana kama Lloyds kutoka taifa la Uingereza, ambayo imefanyiwa uhakiki mwingi kutoka ngazi ya usanifu kwenye makompyuta mpaka kwenye ujenzi. Na katika ujenzi huo serikali iliwezesha kupata wahandisi washauri wenye uzoefu mkubwa kuliko sisi hapa Tanzania, kutoka taifa la Denmark, ambao wana uzoefu mkubwa na wanajulikana katika ngazi za kimataifa, ngazi ya dunia, ambao tuko nao katika ujenzi tangu tulivyoanza mpaka sasa hivi. Na katika usanifu huo kuna awamu mbalimbali za usimamizi, za ukaguzi mpaka ambapo tumefikia hivi. Kwa hiyo tunaomba tuwafahamishe Watanzania kwamba meli yetu ni salama na hata ingekuwa baharini ingeweza kufika pande yoyote ya dunia. Imesanifiwa katika mawimbi ya daraja la tatu. Dunia, taasisi za kimataifa za ujenzi wa meli Zimeigawa bahari katika makundi 7 au 8 ambayo kila kundi lina kiwango chake cha mawimbi. Kwa hiyo kila meli inaandaliwa iweze kumudu kiwango maalum cha mawimbi. Hivyo meli ambayo ina kundi fulani la mawimbi inatakiwa isiende zaidi ya kiwango hicho, bali inaweza kufanya operation zake kwa kundi husika kurudi nyuma. Hii nikiwa na maana kama meli imesanifiwa kwa ajili ya kundi la 5, basi makundi ya 4, ya 3, ya pili inaweza kumudu. Sasa meli yetu ingeweza kumudu kundi la 3 katika bahari, hivyo ina uwezo mkubwa zaidi katika maji ya ndani, maji ya ziwa, tena maji ambayo hayana mawimbi makubwa. Hivyo tunawahakikishia Watanzania kwamba serikali imetoa meli timamu kabisa yenye wizani ya kutosha, yani stability, kwa matumizi salama, matumizi ambayo hayawezi kupungua miaka 50 ijayo, kutokana na kwamba maji haya ni maji yasiyo na chumvi. Hivyo maisha ya meli hii haitapungua nusu karne, na vizazi vyovyote vya kati ya leo mpaka miaka 50 ijayo wataishuhudia meli hii ikiwahudumia wananchi na wakazi wa Afrika Mashariki ambao wote tunatumia ziwa letu la Victoria.
Umesema meli hii imekamilika kwa asilimia 82 na sasa inakwenda katika eneo la maegesho kwa ajili ya hatua za mwisho. Hebu tueleze kidogo hatua ambazo zimebakia hivi sasa kabla ya kuweza kufanya safari katika maji.
Asante ndugu mwanahabari. Kazi ambazo zimebakia sehemu kubwa ni kufunga sehemu ambazo abiria wetu watakaa au kulala, kwa sababu meli na madaraja tofauti. Kuna madaraja ambayo abiria watakaa, kuna madaraja ambayo abiria wetu watalala, kuna vyumba vya wagonjwa na wakina mama wajawazito, bado kazi zake zinaendelea. Kuna sehemu za chakula ambako abiria wanaweza kupata huduma ya chakula. Vijana maharusi wanaweza wakafanya sherehe zao. Kwa hiyo kuna sehemu ambao wanaweza wakapata kama ukumbi wa kuweza kusherekea sherehe zao maharusi wetu. Lakini pia viongozi wakiwa wanasafiri wanaweza wakafanya kazi zao za mkutano wakiwa ndani ya meli, meli ikiwa inaendelea na safari, ili kuwafanya wautumie muda wao vizuri katika muda wote wa safari. Kazi nyingine iliyobaki, ndugu mwanahabari, ni chumba cha manahodha. Manahodha wetu wanasubiria vifaa vyao viweze kufungwa ndani ya meli ambavyo muda wake wa kuvileta ulikuwa bado. Kila kifaa kinakuja kwa muda wake. Kuna vifaa vinahitaji joto maalum ambavyo havikustahili kuja kwa nyakati za awali. Lakini pia eneo la ukubwa wa hii chelezo sio kubwa kiasi cha kuhifadhi konteina 300 kwa wakati mmoja. Ndugu mwanahabari na Watanzania wote, naomba mfahamu kwamba mpaka hapa tulipofikia ni zaidi ya kontena 310 ambazo zimeshafika na kutufikisha eneo hili la ujenzi ambao tunaona, lakini bado hatujafika. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuleta mizigo ya zaidi ya kontena 300 na kuiweka, tusingepata nafasi ya kufanyia kazi za ujenzi, na hii ndio sababu vifaa hivi tunavileta au vinakuja kwa awamu tofauti, na wale wanaofanya mipangilio ya ujenzi katika ngazi ya juu kabisa wa Korea kule Korea Kusini wanajenga meli wakiwa kule, hii ikiwa na maana wanaweza kuamua mzigo gani utangulie na mzigo gani usubirie. Hii ndio taratibu za ujenzi wa maji ya ndani, ujenzi ambao ni mgumu, na ndio maana hata wajenzi wakubwa wengine walionyesha ugumu kidogo kufanya kazi za maji ya ndani. Sio rahisi, ni rahisi zaidi kufanya kazi au kununua meli iliyojengwa kwa ajili ya maji ya baharini, kwa sababu itajengwa huko nchi zilizoendelea, italetwa huku. Kila kitu kimeanzia hapa. Safari ilikuwa ni ngumu, ndefu, ambayo ilikumbana pia na shida za mvua kubwa, lakini na ugonjwa uliosumbua dunia wa Uviko 19.
Lakini hatimaye imekamilika. Ni kushukuru sana Mhandisi Vitus Mapunda kwa maelezo yako. Bila shaka Watanzania wameweza kufaidika kujua nini ambacho kinaendelea hapa na namna gani meli hii hatua ambayo imefikia na hivi sasa inaingia katika maji. Nipeleke matangazo haya kwa Chunga Runza kuendelea na matangazo mengine huko aliko.
Asante sana ndugu mwanangu.
Naam, asante Reginald Ndesika, ukiwa hapo pembeni kabisa mwa ilipo meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu. Tumesikia mengi kutoka kwa kiongozi huyu ambaye ulikuwa ukizungumza naye hapo, na sasa hata yule Mtanzania hasa huyu wa kanda ya Ziwa ambaye Huenda akaitumia sana meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu mara baada ya kukamilika kwake, naye atakuwa ameyafahamu mengi ambayo halikuwa hayajui. Sisi ambao tuko huku ndani ya maji katika ziwa Victoria na boti hii ya kisasa kabisa ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kamandi ya wanamaji, bado tunaishuhudia meli hii kubwa kabisa ikimalizikia malizikia kuingia katika maji, na baadaye sasa iwe ni rasmi imeshaingia kwenye maji, ili wataalamu waliosimamia ujenzi huu wa meli hii kubwa kabisa katika ukanda huu wa maziwa makuu, ili waweze kufahamu wapi pana tatizo, wapi panavuja, ama kila kitu kinakwenda sawa, ili ujenzi wa hatua ya tatu uweze kuendelea, kwa maana ya ufungaji wa viti, ufungaji wa AC kwa maana ya viyoyozi, ufungaji wa vitanda, lakini vile vile upakwaji wa rangi. Na baada ya kupita kwa miezi 6 baada ya meli hii kuingia katika maji, sasa zianze safari za majaribio na baadaye rasmi sasa iweze kuzinduliwa. Na bila shaka kwa namna yote ile Mheshimiwa Rais anaweza sasa kuja kuizindua hii meli sasa, moja kati ya uwekezaji mkubwa kabisa katika serikali yake. Bilioni 109 zimelala hapo na sasa imefikia asilimia 82, ni asilimia 18 tu ndio ambayo imebaki ili iweze kukamilika kwa asilimia 100, na inasimamiwa kwa karibu kabisa na kampuni ya inasimamiwa na kwa karibu kabisa na kampuni ya huduma za meli Tanzania chini ya mtendaji wake, mkurugenzi mtendaji Bwana Eric Hamisi, ambaye juzi tu kupitia vyombo mbalimbali vya habari ndiye aliyetoa taarifa kwa vyombo vya habari kuelezea kwamba tukio hili litakuwa namna gani na kwa nini linafanyika na limefikia asilimia ngapi na mambo mengine kama hayo. Na alishatueleza kwamba ujenzi hadi hapo unapoiona meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu ni asilimia 82 imesha timia. Chacha Maginga, naona meli inagusa maji, ukitazama katikati pale ni kama tayari hivi imeshagusa maji.
Ya sasa hivi sasa kwamba sasa nadhani ile tukio ambalo watu wengi walikuwa wakilisubiria, hata sisi wenyewe tulikuwa tukilisubiria kwa hamu kubwa kabisa, limekwisha weza kutimia sasa. Kama unavyoona ni kwamba sasa limekwisha ingia ndani kabisa kwenye maji. Hata ukiangalia yale machuma ambayo yalikuwa unayaona mekundu mekundu hivi yakiwa yameibeba meli hii yamekwisha zama chini kabisa. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa ni kwamba inazidi kuvutwa ndani kabisa, na itakapofikia katika ile hatua ambayo imekwisha weza kupangwa zaidi, basi itaelea juu, na hapo sasa itakuwa ndio tayari imekwishaweza kuwa rasmi ndani ya ziwa Victoria na kuweza kusogezwa pembeni, ambapo matukio haya yote mtakuwa mkiyaona na kuweza kuyafuatilia vizuri kabisa kupitia kituo chako bora kabisa cha TBC. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba wataalamu wanazidi kuishusha taratibu kabisa, na kila eneo la meli hii wamesheheni wataalamu mbalimbali wakiwepo, kila mmoja akiwa anafuatilia katika sehemu yake ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna kinachoweza kuharibika vile vile. Na baadaye utapata picha moja ambayo inakuonyesha kuna kama kontena mbili zimepandana ambazo za rangi kama ya silver hivi, kama unaiona hapo, hiyo ndio eneo ambalo mitambo ya kuweza kuishusha meli hii ipo, na pale unapoona wataalamu wako mule ndani kutoka nje ya nchi ambao wamesimamia na mainjinia wa kwetu hapa hapa nchini Tanzania wakiwa wanaishusha taratibu. Kwa hiyo utaona ni eneo ambalo limejaa watu kidogo, wale wote ni wataalamu, wengine ni mafundi walikuwa wakisimamia katika kazi mbalimbali ili kuweza kuhakikisha utaalamu wote unatumika na hiki chombo kisiweze kupata madhara ya aina yoyote mpaka pale kitakapogusa kabisa. Na ukiona sasa hivi ni kwamba kimekwisha gusa eneo kubwa la meli hii, imekwisha gusa tayari ziwa Victoria. Imebaki tu sehemu chache kidogo sana, haswa kule nyuma kwenye engine na zile propela ambazo baada ya muda sio mrefu zitaweza kuwa zimeweza kumalizika. Ni tukio moja zuri sana Chunga Runza. Kwa kweli kila mmoja amekuwa na shauku, watu wamesimama, watu wengine wakiwa na doria iko kubwa sana katika Ziwa hili kama tulivyokuwa tumewambia ni mwanzoni, na hii yote ni kuweza kuhakikisha hakuna lolote baya na nchi yetu ya amani yenye utulivu inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari huyu mama yetu mpendwa kabisa Samia Suluhu Hassan. Na tumai na viongozi wengi sana watakuwa wakifuatilia tukio hili ili kuweza kuona nini ambacho kinaendelea hapa katika meli hii kubwa kabisa yenye kihistoria iliyojengwa hapa nchini Tanzania, MV Mwanza ikijulikana kama jina la Hapa Kazi Tu.
Asante Chacha. Meli MV Mwanza ni ambayo uwekezaji wake ni bilioni 109, ni uwekezaji ambao unauona hapo sasa hivi. Lakini vile vile niwaeleze watazamaji tu wakati tukiendelea kusubiri meli hii, mgeni rasmi wa shughuli hii naye ndio anawasili kwa ajili ya kuja kuongoza Watanzania na wanamwanza kwa ujumla katika kushuhudia ushushwaji wa meli hii. Kwa hiyo atazungumza mengi naye, ikiwemo namna gani serikali uwekezaji uliofanya hadi sasa na vitu gani vingine ambavyo tayari imeshafanya hususan katika usafiri huu wa majini. Hapa tunaiona bilioni 109 hiyo hapo ya MV Mwanza, lakini vile vile ni sehemu tu ya zile juhudi za serikali kuhakikisha kwamba inarekebisha kabisa zile kero na changamoto wanazozipata Watanzania hasa katika usafiri huu wa maji. Hiyo ni MV Mwanza, lakini vile vile kuna kufufuliwa kwa MV Victoria, lakini vile vile ipo MV Butiama, lakini ujenzi wa chelezo, lakini pembeni kuna meli hapa tunaiona ya mizigo ya MV Umoja, nayo ni katika sehemu ya juhudi zile zile za serikali kuhakikisha kwamba meli hii nayo inakaa katika hali ya uzuri, mizigo yetu mbalimbali inasafirishwa kwa njia ya maji. Hiyo unaiona hapo nayo inaendelea. Kwa hiyo ni sehemu tu ya ukarabati na juhudi mbalimbali ambazo serikali imeona iingize fedha huko ili kuweza kuondoa changamoto na kero zote zilizokuwa zinawakabili wenzetu ambao wamekuwa wakitumia usafiri huu wa maji. Tuna usafiri wa barabara ambao napo naweza kusema takriban nchi nzima sasa imeunganishwa na mtandao wa barabara, lakini tuna usafiri wa reli. Kama unavyofahamu sasa tupo katika ujenzi wa ile reli ya kisasa kabisa ya umeme ya SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro hadi Makutupora, Makutupora tutaenda hadi Mwanza na hata nchi nyingine jirani. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine nchi sasa inakwenda kutanuka kiuchumi, kwa maana ukitaka utumie usafiri wa reli utautumia tena kwa bei ya nafuu, ambayo tunataraji serikali itaweka bei nafuu kabisa, lakini vile ule upotevu wa muda Chacha utakuwa haupo. Uliniambia awali kwamba meli hii itakapoanza safari zake kati ya Mwanza na Bukoba kuna muda fulani hivi utapungua. Hebu unaweza kunieleza ni masaa mangapi kutoka hapa Mwanza kwenda Bukoba mara baada ya hii kukamilika?
MV New Victoria Hapa Kazi Tu inasafiri takriban saa 10 mpaka 11 kutokea hapa, na mara nyingi inaondokaga usiku saa 3 na inafika Bukoba milango ya saa 12 za alfajiri mpaka saa 1 hivi na nusu, 1:30 hivi, angalau 2 na kwa ishati ya nanga pale. Lakini mashine hii bwana, MV Mwanza yenyewe itakuwa inapiga saa 6 tu. Kwa hiyo utaona jinsi ilivyokuwa inapawa. Ukiona ile MV Victoria si kubwa kama hii, lakini hii ni kubwa kuliko ile. Sasa mtu mwingine anaweza akasema kwamba kwa nini hii inaweza kawa inaenda taratibu, hii inakimbia. Ni kutokana na jinsi ambavyo mfumo mzima wa injini zilizoweza kufungwa zikawa zina nguvu kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana hata wakati mwingine katika vyombo vingine vya majini unaweza kukuta boti zinakimbia kasi sana, mtu akasema ni uwepesi, na kuna nyingine ambazo kubwa kabisa nazo zikawa zinakimbia sana kutokana na mfumo tu. Kwa hiyo mfumo huu ambao kutokana na mainjinia walioweza kusimamia, walivyoweza kutueleza na walivyoweza kuongea, ina mfumo mkubwa sana. Ina engine kama nilivyosema tatu, kuna mbili nyuma na kuna moja mbele. Alafu kuna engine extra kubwa kabisa ambayo iko juu kabisa kule kama watu wakiwa wanaona, ambayo meli nyingi za kisasa ni chache sana ambazo unakuta zina mfumo wa namna hii. Maanake meli nyingi mfumo wake wote unakuwa uko chini katika hii alama nyekundu ambapo inazama kabisa huko. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine ikitokea shughuli aina yote, labda maji yamejaa, mawimbi yamekuwa makali, engine zile zikafel. Kwa hiyo unakuta meli inakuwa inapata matatizo sana. Lakini sasa hii hata litokee wimbi la aina gani, itokee matatizo ya aina gani, kuna engine kule ya akiba ambayo inakuwa iko juu kabisa, ambayo itamwezesha captain pamoja na wenzake kuweza kucontrol, itawezesha zile lift tulikokuwa tunasema, zile sehemu zote muhimu zitakuwa zinaweza kufanya kazi katika eneo lolote lile. Kwa hiyo utaona ni uwekezaji mkubwa kama ulivyosema, mabilioni yamelala hapa, lakini hayakulala bure. Itakuwa ni usafiri bora kabisa, watu wa kanda ya Ziwa, wananchi wote wa Tanzania wenye kutumia ziwa hili katika safari zao na shughuli zao watatumia vizuri zaidi, kwa sababu tani 400 za mizigo sio mchezo ndugu yangu. Abiria 1200 Kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao lazima tuisifu serikali hii kwa kweli kwa uwekezaji wake, na uwekezaji ni mkubwa sana ambao unaendelea hivi sasa kama ulivyokuwa umezungumzia kwa njia ya barabara, kwa njia ya reli, bila kusahau hata anga. Ndege zipo za kutosha na nyingine tumesikia serikali ikisema zinakuja. Kwa hiyo utaona sasa Watanzania tushindwe nini sasa? Barabara, mabasi yapo, ukiamua upande meli unapanda, ukiamua upande ndege unapanda, ukiamua upande treni, basi ni raha tu, yani imesheheni kweli kweli.
Na hiyo ndio maana halisi ya uchumi, ni kwamba kila sehemu kunakuwa kila sekta imekuwa iko vizuri. Kwa hiyo ni wewe tu unachagua, leo nataka nisafiri na meli ama nataka nipande ndege ama usafiri wa mabasi ama gari, hata bajaji. Unaweza kutoka na bajaji Mtwara mpaka hapa Mwanza, lami hiko haina shida. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja kati ya njia ambayo inaifungua nchi kiuchumi katika usafiri huu wa majini, hasa baada ya kuwa meli kubwa kuliko zote katika ukanda huu wa maziwa makuu. Chacha, meli hii inakuja wakati tukiwa katika baadhi ya historia mbaya mbaya sana tulizowahi kushuhudia hapo mwanzo. MV Bukoba ilipoteza Watanzania wengi sana. Kwa hiyo lazima kadri miaka inavyokwenda tujizatiti ili yale yaliyotokea yasitokee tena. Sio kipindi kile unakumbuka nini Chacha katika eneo hili ilipozama meli ile ya MV Bukoba?
Kwa kweli ni tukio ambalo lilikuwa lenye kusikitisha sana, na mpaka kesho ndugu zetu wengi sana waliweza kupotea katika meli ile. Hakuna mtu yote ambaye aliweza kutegemea, na kwa kweli katika ziwa hili limeweza kupoteza watu wengi sana, ukiachana na MV Victoria, ziko ambazo na meli nyingine ambazo ziliweza kuleta madhara makubwa namna hiyo, na hata ajali ya ndege tumeweza kuishuhudia mwaka jana. Kwa kweli ni kuwaombea tu, lakini tukio ambalo la MV Bukoba limeweza kushtua, lakini kwa utaalam na wataalam walivyosema, ambao tulikuwa tukizungumza nao kwamba meli hii imewekwa katika mifumo yote ya tahadhari jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo hata sehemu kama sijui kama watu walibahatika kuona au hata sisi wenyewe kama tukiangalia kwa mbali utaona kuna kama vibomba bomba vingi sana vya maji. Maana wanasema meli kikawaida lazima iwe na maji chini. Yaani kwa level hiyo unayoona nyekundu hapo kuna maji ambayo yanatakiwa yawepo kwa ajili ya kuweka level, wanasema. Yaani kwamba ikikaa kwenye ziwa au kwenye bahari kuwe kuna level nzuri. Kwa hiyo maji yakipungua wakati mwingine meli inakuwa inapata mateso mengi zaidi. Kwa hiyo ameweka mifumo ambayo inahakikisha maji muda wote, na kule juu captain anakuwa anaona meli na maji, anaingiza kama amezidi ana uwezo wa kutoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho imejiandaa kwa kweli, na wameitengeneza kisasa kabisa, na wanasema takriban katika kuweza kuchukua angalau ifanye matengenezo na kubadilisha vitu vilivyokuwepo ndani haswa engine na nini, inaweza si chini ya miaka 50. Imepungua sana labda 40, lakini 50. Sasa miaka 50 ndugu yangu inamaanisha sisi mpaka si wajukuu tu na vitukuu. Kwa umri tuliokuwa nao wataionja hii meli ikiwa mpya kabisa na iko safi kabisa. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo ama kwa hakika tunaweza tukasema hata ukiangalia sisi mzima ya milango yake jinsi ilivyo ni milango ya kisasa, sio zile meli ambazo nyingine unakuta zikifika, maana ile eneo ambalo tunaliangalia sisi hivi sasa ndio eneo ambalo abiria watakuwa wakipanda. Kwa hiyo ni milango ambayo itakuwa ikifunguliwa ya kisasa kabisa, watu watakuwa wakikaa kisasa. Hata ukiangalia madirisha yake hakuna madirisha la kufunguka huku bwana, la kusema ngoja nipate hewa, unapigwa mufi ndio unapigwa AC safi kabisa na unatulia humo ndani. Hata wakati mwingine unaweza ukasema hizi saa 6 mbona zimekuwa ndogo, basi ngoja niunganishe kwenda Uganda.
Naam, asante Chacha Maginga, na kama nilivyokueleza awali tayari mgeni rasmi wa shughuli hii ameshawasili katika eneo hili la tukio. Muda mchache ujao tutamwachia mwenzangu Reginald Desika aweze kuendelea na ili tushuhudie kile kinachoendelea kule katika jukwaa kuu, maanake tayari mgeni rasmi ameshafika. Kuna burudani mbalimbali za muziki, lakini vile vile kutakuwa na hotuba kutoka kwa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli, halikadhalika mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu, lakini vile vile mwenyeji wetu katika mkoa huu wa Mwanza naye atazungumza machache, Adam Malima, lakini pia mgeni rasmi naye atazungumza, waziri wa ujenzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Na shughuli nzima hii hadi meli hii inafikia 80% ya ujenzi wake imesimamiwa kwa karibu na kampuni ya huduma za meli Tanzania. Kampuni hii inamilikiwa kwa 100% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa Mwanza panapofanyika shughuli hii ndiyo makao yake makuu. Na katika taarifa ambazo alitoa juzi, aliweka wazi mwenyewe Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii ya huduma za meli Tanzania Eric Hamisi kwamba hadi sasa tunavyozungumza hivi wanamiliki jumla ya meli 18, moja ikiwa ni boti ya kisasa kabisa ya mwendo kasi, na meli hizo zipo katika maziwa mbalimbali makuu, kwa maana zipo meli katika ziwa Victoria hili ambalo tuko sasa, lakini vile vile zipo meli katika ziwa Tanganyika, lakini pia zipo katika ziwa Nyasa kule mkoani Ruvuma. Kwa unaweza kuona kwamba ni kwa karibu kabisa kampuni hii ya huduma za meli Tanzania ambayo ipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambapo mgeni rasmi wake ndio yuko hapa hii leo Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kwa ajili ya kusimamia shughuli hii ya meli hii kubwa kuingizwa katika maji, na ndio hivyo ni kama imeshaingia hivi katika maji na malizikia malizikia tu ili iweze kuingia kabisa na kusogea pembeni ili shughuli zilizosalia za ujenzi wa meli hii kwa maana ya uwekwaji wa viti, uwekwaji wa vitanda, AC pamoja na kupakwa rangi na burudani nyingine ambazo zitapatikana humo ndani, huduma za saloon, hospitali, hoteli na kila kitu kitakuwa kikipatikana humo ndani. Hatua ya mwanzo kama nilivyokueleza awali, meli huwa inapitia hatua kuu tatu. Ya kwanza kuwekwa msingi, tayari imeshakamilika. Hili tunalolishuhudia hapa ambalo limetuleta hapa Mwanza katika bandari hii ya Mwanza Kusini ni la ushushwaji wa meli hii kutoka kwenye chelezo kuingizwa katika maji, ambapo ndio hivyo tayari ishagusa maji na malizikia malizikia tu ili zoezi hili liweze kukamilika. Lakini hatua tatu ambayo itafuata baada ya miezi 6 itakuwa ni kujaribiwa kwa mitambo ya meli. Itatoka hapa ikiwa haina abiria hata mmoja, itakuwa inajaribiwa sasa. Itatoka hapa inaweza kwenda Bukoba, Bukoba itarudi hapa Mwanza, itatoka Mwanza itaenda tena Bukoba. Inajaribiwa ili kuiona sasa vipi inaweza kuhimili kuanza rasmi safari na hapo sasa itakuwa sasa ndo tunaanza rasmi safari na itakuja kuzinduliwa rasmi. Tumezungumza mengi mimi na mwenzangu Chacha Maginga kuhusiana na ubora wa meli hii, uwekezaji uliofanyika na serikali hadi sasa, lakini vile vile kukuonyesha kile ambacho kinaendelea. Meli tayari hiyo imeshaingia katika maji. Kwa sasa tunarejea kwa mwenzetu Reginald Ndesika. Kama uko tayari unaweza kuendelea kutueleza hasa jukwaa kuu kunaendelea nini huko, wakati tayari mgeni rasmi ameshawasili. Ndesika.
Na kwa uweza wako, lakini pia kwa kiongozi wetu imara ambaye wewe umetuteulia.
Asante sana Chunga Runza. Karibu mtazamaji wa TBC1 katika matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa bandari ya Mwanza Kusini. Kama ulivyoelezwa na Chunga Runza, tuko hapa kushuhudia tukio muhimu la kihistoria la kushusha meli ya MV Mwanza kazi, hapa kazi tu katika maji. Tukio hili limesubiriwa kwa muda mrefu, Watanzania wakisubiri kuona meli yao inaingia katika maji, lakini pia inaanza kazi ambayo ilikusudiwa ya kuanza kusafirisha abiria na mizigo katika ukanda huu wa maziwa makuu ya Afrika Mashariki. Meli hii kwa upande wa masuala ya kiuchumi itakuwa ni kiungo muhimu kati ya Tanzania na nchi za maziwa makuu, kwa kuwa itakuwa inasafirisha mizigo kupeleka katika bandari zote za nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa upande wa Uganda, meli hii itakuwa ikipiga nanga katika bandari ya Mwanza katika bandari ya Jinja, lakini Kisumu Kenya, Kemondo upande wa Bukoba na Mwanza Kusini. Hivi sasa kinachoendelea ni dua na baadaye taanza shughuli rasmi kutoka hapa bandari ya Mwanza Kusini.
Mwenyezi Mungu, tunaye mgeni rasmi ambaye tutashirikiana naye hapa leo. Mwenyezi Mungu, mgeni wetu huyu rasmi tunakuomba naye mjalie, mfanyie kila la kheri, na pia katika viongozi wake wakuu. Mwenyezi Mungu tunakuomba, kuna mainjinia ambao wamefanya kazi hii, kuna wakandarasi ambao wamefanya kazi hii. Mwenyezi Mungu, katika siku hii muhimu, siku ya kihistoria, tunakuomba na wao wabarikie, uwalipe kila la kheri kwa kazi hii kubwa ambayo wameifanya. Mwenyezi Mungu tunakuomba lijalie bunge letu la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mjalie spika wa bunge, Naibu Spika wa Bunge na wabunge wote walioko katika bunge hilo na wabunge wetu wa mkoa wa Mwanza. E Mwenyezi Mungu, wape kila la kheri, wasimamie haki na waifuate haki. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako, tumekusanyika hapa sisi wote, kila mmoja hapa mjalie kila la kheri. Atakapotoka hapa akifika nyumbani afike salama na akute familia yake iko salama, na sisi wote tulioko hapa. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba hili kwa jaha ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Amin, amin, amin.
Asante, naomba tumpigie makofi tafadhali Sheikh Twaha kwa dua hiyo, na kwa taarifa nilizopewa mpaka sasa, kwa sababu leo ni Jumapili na viongozi wengine wa dhehebu la Kristo wao hawajafika, kwa hivyo yeye atakuwa amefanya majumuisho ya pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe sasa rasmi katika eneo letu hili la bandari ya Kusini ama Mwanza South. Tuko hapa kuweka historia kubwa mbili, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwanza ni ushuhudiaji. Naomba watu wa hamasa tafadhali, watu wa hamasa tafadhali, tutafute eneo. Haya, chap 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 chap. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko hapa kushuhudia historia kubwa mbili ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo inaziweka. Kwanza ni ushushwaji wa meli kubwa kabisa ambayo kwa ukanda huu wa maziwa makuu haijawahi kuelea. Kwa hivyo baada ya ushushaji wa meli hii itaelea na kuweka historia ya kwanza hiyo. Lakini ya pili ni kushuhudia chelezo kubwa kabisa ya kisasa ambayo ndiyo imebeba meli hii kubwa ambayo iligharimu zaidi ya takriban kiasi cha bilioni 36 kuhakikisha kwamba meli hii inakaa hapo juu na kutengenezwa mpaka kufikia hatua hii ya asilimia 82. Meli hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, imegharimu kiasi cha takriban bilioni 109, na kwa haraka haraka tu katika ujenzi wa meli wataalamu wahandisi watakuja hapa kusema vizuri, lakini kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza ni uwekaji wa layer key foundation ama msingi, na hatua ya pili ni kuishusha sasa meli yenyewe ndani ya maji, na hatua ya tatu ni kufanya sea shipping ambao sasa ni majaribio na kuanza kufanya matumizi yake rasmi ndani ya ziwa. Na leo hii sasa tuko asilimia 82 katika hatua ya kwanza, na hatua ya pili sasa tunaifanya leo rasmi. Ni hatua kubwa kabisa ndani ya meli hii, Mheshimiwa mgeni rasmi. Itakapokamilika kufikia utimamu wake wa asilimia 100 utakuwa na ghorofa 4. Ndani ya ghorofa hizo 4 tutakuwa na madaraja manne pia. Daraja la kwanza VIP litabeba watu 60, daraja la pili litabeba watu 200, watu 100, daraja la pili litabeba watu 200, daraja la tatu na la nne litabeba takriban watu 834 ambao kwa pamoja tutafanya mjumuiko wa watu 1200. Si hivyo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, meli hii kwa ukubwa wake na kwa uwezo wake ulivyo mzuri kabisa utaweza kubeba pia mizigo takriban tani 400. Tani 400 hii itakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kupunguza shughuli zingine zote za barabarani. Kwa namna hii sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe wewe pamoja na sehemu tu ya meza kuu kusogea. Kuna jukwaa dogo pale limeandaliwa ambalo watu MCL pamoja na TPA watatuongoza kufika pale, na ukifika pale sasa utafanya rasmi ushushaji wa meli hiyo kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandaliwa pale, na baada ya hapo sasa shamla shamla zingine sasa ikiwa ni pamoja na fataki, champagne na burudani zote zitaendelea pale. Niombe sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali kwa heshima na taazima niukaribishe wewe pamoja na meza yako hapo mbele kusogea pale jukwaa dogo tayari kufanya uzinduzi huo. Karibuni sana. Watu wa burudani mtuongoze taratibu.
MSCL, kampuni ya huduma za meli nchini Tanzania.
Tusimame, tusimame wakati Mheshimiwa mgeni rasmi anakwenda kufanya uzinduzi rasmi. Naomba tusimame wote tafadhali, bendera zetu zikiwa mkononi.
Usalama kwanza kwa huduma za usafiri majini, huduma za uhakika ndani na nje.
Mara baada tu ya kuzindua tutashangilia na bendera zetu zikiwa hewani kabisa.
MSCL, kampuni ya huduma za meli Tanzania inafanya kazi nzuri.
DJ, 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 naomba waende meza kuu tafadhali. Wengine sawa, waende meza kuu tu. Kwa tulioshuka twende, kwa walioshuka waende, lakini kwa waliobaki hapa juu tafadhali tubaki hapo. Naomba pia viongozi wetu wa kamati ya amani, hasa viongozi wa dini, nao pia wasogee. Machifu pia tukiongozwa na chifu wetu Chifu wetu Mikomangwa Nyamironda naye pia asoge pale. Waende wachache tu tafadhali, wengine tubaki hapa tukiwa tumesimama.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, tunaendelea kukuletea tukio hili muhimu kabisa kutoka bandari ya Mwanza Kusini, tukio la kushusha meli ya MV Mwanza hapa kazi tu katika maji. Na hivi sasa ndio mgeni rasmi anaelekea katika tukio, katika eneo la tukio aweze kushuhudia meli hiyo ikiingia kwenye maji. Imekuwa ni zoezi refu kidogo ambalo linachukua muda mpaka meli hiyo iweze kuingia kwenye maji na hatimaye kuelea. Unapoiona hapo meli inakaribia sasa kuanza, imekwisha gusa maji na baadaye kama unavyoona itakaa katika mahali pake na itaanza kuelea, na kama ulivyosikia maelezo ya meneja mradi mhandisi Vitus Mapunda, meli inazinduliwa.
Tushangilie kwa makofi mengi, tushangilie kwa makofi mengi, bendera juu, bendera ziwe juu, bendera ziwe juu.
Katika masuala ya ujenzi wa meli, tukio hili linaitwa launching ambalo ni moja ya tukio muhimu katika ujenzi wa meli. Meli hii inakwenda katika maji. Tukio hili ni tofauti na uzinduzi. Uzinduzi ni pale ambapo meli hiyo itaanza kufanya kazi. Kwa hivi sasa ni inaingia katika maji kwa ajili ya hatua za mwisho za ukamilishaji wa ujenzi.
Inasogea ndani ya ziwa, imeanza kugusa maji tayari, na muda sio mrefu sasa itagusa kina kirefu zaidi. Meli hiyo sasa inaelekea kugusa maji, imeshaanza kugusa maji, na muda sio mrefu itagusa maji kina kirefu zaidi na kuweka lile umbo lake lote ndani ya maji, na kuweka lile umbo lake lote ndani ya maji. Baada ya hapa sasa, mheshimiwa mgeni rasmi anarejea meza kuu, ili basi wakati meli yetu inaendelea kuzama, kugusa maji na mwili wote wa meli kukaa ndani ya maji, ratiba zingine zitaendelea. Watu wa picha, watu wa video na wananchi wote wanasogea kuona historia hii ya kipekee kabisa ndani ya nchi mama, kisiwa cha amani, Tanzania. Oh, Tanzania.
Mtazamaji wa TBC1, tunaendelea kukuletea tukio hili muhimu kutoka bandari ya Mwanza Kusini. Hii ni takriban miaka 4 sasa tangu kuanza ujenzi wa meli hii. Mambo mengi yamefanyika na mengi yametokea tangu kipindi hicho ilivyoanza ujenzi katika serikali ya awamu ya 5. Sasa serikali ya awamu ya 6 ndio inakwenda kukamilisha mradi huu, na hatimaye kipindi si kirefu cha takriban miezi 6 ijayo meli hii itakuwa imekamilika tayari kuzinduliwa kuanza safari zake rasmi katika ziwa Victoria. Meli hii ni kama nilivyokueleza hapo awali, itakuwa moja ya meli kubwa kabisa katika ukanda huu wa ziwa Victoria. Na ujenzi wa meli hii umetoa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania. Takriban vijana 3,000 wamefanya kazi hapa na wengi wamepata ujuzi katika tasnia hii ya ujenzi wa meli, na tunatarajia katika miaka ijayo hawa vijana ndio watatumika kurithisha ujuzi wa ujenzi wa meli kwa Watanzania wengine. Hii kwa hivi sasa Tanzania ilishirikiana na kampuni kutoka nje ya Gaziantep katika ujenzi wa meli hii, lakini kwa siku zijazo tunatumai kuwa Watanzania wamepata ujuzi na hatimaye tutakuwa tunatengeneza wenyewe kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani.
Meli hii wakati wa ujenzi wake imejengwa pamoja na chelezo.
Haya, naomba turudi, hakuna haja tusogee huko.
Hiki chelezo ni sehemu ambayo au jukwaa ambalo ndio linatumika kujengea meli, na isingewezekana kujenga meli hii bila ya chelezo.
Tutaendelea kuiona meli ikiwa inaendelea kuweka mwili wake wote ndani ya maji, lakini pia skrini zetu hizi ziko mbashara, kwa hiyo matukio yote tutayaona.
Na chelezo hiki hivi sasa ndio kitakuwa cha kudumu, na ujenzi wowote wa meli katika ukanda huu wa Ziwa Victoria utafanyika katika eneo hili, kwa sababu kuna miundombinu ambayo inawezesha kujenga meli ya namna hii.
Skrini zetu hizi ziko mbashara, matukio yote tutayaona. Wale ambao tuko pale kwenye maji, tafadhali tutoke. Watu wa usalama tusaidie, watu wote ambao kwenye maji watoke warudi kwenye viti vyao.
Hii ni faida moja kubwa ya kiuchumi kwa Tanzania na fahari ya Tanzania kuwa na meli kama hii au na miundombinu kama hii.
Haya, vijana wa maji tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa baada ya kuweza kufanya uzinduzi na uzinduzi rasmi kabisa wa ushushaji wa meli yetu MV Mwanza hapa kazi tu ndani ya maji, niombe nisipoteza muda nimkaribishe ndugu Gabriel J.
Hivi sasa mtazamaji wa TBC1, kinachoendelea ni tukio hili la kushusha meli katika maji, na mgeni rasmi amerejea katika jukwaa kuu ambapo ratiba nyingine sasa hivi sasa zitaendelea.
Migire ambaye yeye ni katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambaye atatuongoza katika zoezi la utambulisho, na baada ya utambulisho sasa tutaendelea na ratiba nyingine kama inavyosema. Karibu sana.
Naam, karibu. Karibu mtazamaji wa TBC1, kama nilivyokueleza, zoezi la kushusha meli ile ya MV Mwanza hapa kazi tu katika maji linaendelea, lakini pia shughuli nyingine zitaendelea kabla ya meli hiyo kwenda kuelea kabisa na kwenda katika eneo la maegesho. Shughuli nyingine zinaendelea hapa katika viwanja hivi vya bandari ya Mwanza Kusini kuhusiana na zoezi hili muhimu la launching ambayo wana launch meli katika maji. Hili ni zoezi, ni mojawapo ya zoezi muhimu sana katika ujenzi wa meli. Zoezi la kwanza kabisa ambao ni kama ujenzi wa msingi wanaita key laying, ndio lile zoezi ambalo lilifanyika nchi kavu hapa ambapo walitandaza vyuma na kujenga msingi wa ujenzi wa meli. Hivi sasa tusikilize kinachoendelea katika jukwaa kuu hapa.
Kwa kuweza kutukutanisha hapa katika tukio hili adhimu. Lakini pili, nimepewa jukumu la kutambulisha wote ambao wameweza kufika hapa katika tukio hili. Lakini kabla sijafanya jukumu hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kusema kwamba mradi huu ni kati ya miradi muhimu sana ambayo inatekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Ni mradi muhimu sana ambao unaenda kukamilisha juhudi zilizoanza kufanyika za kuboresha bandari ya Dar es Salaam, kujenga reli ya SGR, na sasa tunaenda kuboresha usafiri kwenye Ziwa Victoria. Lengo letu ni kufika Uganda na nchi ambazo zinatuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye amekuwa akiwezesha miradi hii mikubwa kutekelezwa kwa ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda hadhira hii ifahamu kwamba kushushwa kwa meli ni ishara kwamba tunatakiwa kuanza kujipanga kufanya biashara. Ukanda huu wa Mwanza na mikoa inayozunguka inapaswa kuanza kujiandaa ili kutumia fursa hii adhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni upendeleo mkubwa ambao umefanywa na serikali kuhakikisha kwamba usafiri katika Ziwa Victoria unaendelea kuimarika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia niseme kwamba Katika juhudi zinazofanywa za kuboresha usafiri ndani ya nchi, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunahudumia nchi zinazotuzunguka, na hii azma ya serikali inaendelea kutimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya meli hii kujengwa, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba wale wanaoiendesha wanazingatia miongozo ili kuhakikisha meli hii inadumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba niendelee kufanya jukumu ambalo nimepewa, jukumu la kutambulisha wageni ambao wako nasi siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumtambua Mheshimiwa Angeline Mabula, mbunge wa eneo hili, lakini pia waziri wa ardhi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa Ilemela. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia naomba tutambue uwepo wa mkuu wa mkoa mwenyeji Mheshimiwa Adam Kighoma Malima. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mwanza ameungwa mkono na wakuu wa mikoa jirani. Naomba tutambue uwepo wa Mheshimiwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Kagera. Tutambue uwepo wa Mheshimiwa Meja General Mungia, mkuu wa mkoa wa Mara. Tutambue pia uwepo wa Mheshimiwa Shegela, mkuu wa mkoa wa Geita. Tunaye pia Balozi Batilda Burian, mkuu wa mkoa wa Tabora. Tunaye Kamishna Jenerali mstaafu Tobias Andengenye, mkuu wa mkoa wa Kigoma. Lakini pia tunaye mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Simiyu mwenzetu Aswege, karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunao wageni wanaowakilisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niweze kutambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ambaye pia anamwakilisha Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kukupongeza kwa kuteuliwa tena kuwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu. Lakini pia pamoja na mwenyekiti wa kamati ya miundombinu kuna wajumbe wa kamati ya miundombinu. Kamati ya Bunge ya miundombinu, naomba tusimame tuwatambue. Tunaye pia Mheshimiwa Mary Masanja, mbunge, ambaye pia ni naibu waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa, karibu sana. Tunao makatibu wakuu na wawakilishi wao, wawakilishi wa wizara mbalimbali, naomba tusimame. Asante. Lakini naomba kutambua kwa namna ya pekee uwepo wa Dr. Ali Possi, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambaye tumekuwa tukishirikiana kwa karibu katika kutimiza wajibu wetu kwenye nafasi hii ya katibu mkuu, na amekuwa msaada wangu mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye ndugu balozi wa Jamhuri ya Korea ambaye pia anawakilisha Wakorea wakiwemo wale ambao wanahusika na ujenzi wa mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunaye balozi wa Jamhuri ya Uganda nchini. Mheshimiwa mwenyekiti, mgeni rasmi, naomba sasa tutambue uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka, lakini pia nitambue uwepo wa uongozi wa chama mkoa. Uongozi wa chama mkoa, mwenyekiti, naomba nitambue pia uwepo wa wajumbe wa bodi ya MSCL. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ndio wamekuwa wakihakikisha mambo haya yanaenda vizuri na tunashukuru kwamba wameweza kutufikisha kwenye hatua hii. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kuna wajumbe wa bodi zingine ambao pia wameweza kuhudhuria hafla hii. Naomba wasimame kwa nafasi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye msajili wa hazina ndugu Magonya, naomba utambue. Tunao makatibu tawala wa mkoa wa Mwanza na mikoa ambayo inatuzunguka. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wakuu wa wilaya, naomba tuwatambue. Tunaye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Hamis. Tunaye pia Bi Zainab Shomari, makamu mwenyekiti wa UWT Taifa. Karibu sana. Tunao makatibu tawala wa wilaya. Tunayo kati yetu pia tunao wakuu wa vyombo vya usalama katika eneo hili, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Pia tunaye mstahiki, naibu mstahiki meya, samahani. Naomba tusijali protocol, nimekuwa nikitaja wanavyofika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wageni wa mkuu wa mkoa wa Mwanza kutoka Ubelgiji. Tunao wakuu wa taasisi mbalimbali chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na serikali kwa ujumla, naomba wasimame. Tunao viongozi wa dini, kwa namna ya pekee tunaomba tutambue uwepo wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa ujumla wao, naomba wasimame. Lakini pia tunao wafanyakazi wa MSCL, kampuni ya huduma za meli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wanahabari, tunao pia watu wa burudani, na kwa namna ya pekee tunao wahamasishaji kutoka Chama cha Mapinduzi. Mwisho, naomba tutambue uwepo wa mwenyekiti wa CCM mikoa ya jirani, mjumbe wa NEC mikoa ya jirani, lakini pia tunao wageni kutoka Zanzibar, wageni kutoka SMZ. Asante sana. Naomba pia tutambue kwa namna ya pekee uwepo wa wananchi wote ambao wameweza kuhudhuria hafla hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana.
Asante. Naomba tumpigie makofi katibu mkuu wa wizara baada ya utambulisho mzuri. Naomba nisikie makofi mengi ya kutosha tafadhali. Makofi mengi ya kutosha. Asante sana. Kwa faida tu ya wachache, naomba tutambue nafasi ya waneki wote. Waneki wote, unaona kaka yangu babu hajasimama. Naomba wasimame tuwatambue babu na waneki wengine wote. Na wenye viti wa mikoa wasimame wote. Naomba tuwapigie makofi wa chama. Okay, karibuni sana. Haya, waheshimiwa wabunge wote pia na wao naomba wasimame, tuwashangilie kwa makofi mengi na vigelegele waheshimiwa wabunge. Wote wasimame, majembe hayo ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Nafikiri sasa nafikiri protokali ya chama nitakuwa nimeweka sawa sawa. Nipende kumshukuru sana Katibu Mkuu ndugu Gabriel kwa utambulisho mzuri. Naendelea kuwakaribisha sana wananchi wote, viongozi wa chama na serikali, marafiki, wadau na kila mmoja ambaye yuko hapa katika historia hii kubwa kabisa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi jirani ambako meli yetu hii ya MV Mwanza hapa kazi tu itaambaamba. Basi bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, kwa sababu tuko Mwanza na Mwanza yupo mlezi wa mkoa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yangu, baba yangu, mzee wetu Adam Malima, yeye ndiye yuko hapa na ndiye mlezi wa mkoa wa Mwanza kama mkuu wa mkoa wa Mwanza. Naomba nimkaribishe aweze kuleta salamu za mkoa na kuzungumza na watu wake vizuri kabisa akiwa anawaandaa kwa ajili yako. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tafadhali karibu sana. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza akiwa anakuja. Naomba tunyanyue bendera juu wana Mwanza, nyanyua bendera juu tuzione kwa heshima ya mlezi wetu wa mkoa. Safi kabisa.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Atupele Mwakibete, mgeni rasmi wa shughuli hii, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, sekta ya uchukuzi, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Profesa Mnyaa Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa Angeline Mabula, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Sompyo King, balozi wa Korea Kusini nchini Tanzania, Mheshimiwa Kanali mstaafu Fred Mwesigye, jirani yetu, Mheshimiwa balozi wa Uganda nchini Tanzania, ndugu zangu waheshimiwa wakuu wa mikoa ya Geita, Mheshimiwa Martin Shigela, Mheshimiwa Major General Selman Mzee, mkuu wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Buriani, mkuu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Kamishna mstaafu Tobias Andengenye, mkuu wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Ruben Sixbert Jichabu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Na waheshimiwa wenyeviti wa CCM mikoa ya kanda mliopo, mliotuunga mkono leo, Mheshimiwa Shamsa, mwenyekiti wa Simiyu, Mheshimiwa mwenyekiti wa Shinyanga, mwenyekiti wa Geita, mwenyekiti wa Mara, Mheshimiwa Zainab Shomari, makamu mwenyekiti wa UWT Taifa, MNEKI, na waneki wengine wote wa Chama cha Mapinduzi ambao mmefika kwenye shughuli yetu hii, Mheshimiwa Mary Masanja, naibu waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Moshi Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, na wajumbe wa kamati yako mliofika hapa leo, tunawashukuru sana kwa kuheshimisha shughuli yetu. Wajumbe wa kamati za siasa za CCM za mikoa na wilaya mliopo, Mheshimiwa Gabriel Migire, katibu mkuu wa uchukuzi, Mheshimiwa Elikana Balandya, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, na makatibu tawala wa mikoa wote mlio mmeshiriki katika jambo hili, naibu katibu mkuu ndugu Ali Possi, Major General mstaafu John Bugo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya huduma za MSCL Bwana Eric Hamisi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli MSCL, Bwana Masanja Kadogosa Kigoma Malima, mtendaji mkuu wa SGR na mdau mkubwa sana wa shughuli yetu ya leo, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa wa Mwanza na mikoa mingine mliopo, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na Mheshimiwa Tabasamu wa Sengerema na wabunge jirani wakiongozwa na Bwana Msukuma kutoka Geita, Bwana Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, wakurugenzi wakuu wastahiki meya wakiongozwa na meya wa Nyamagana hapa tulipo, wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa mliopo, wakuu wa taasisi binafsi, viongozi wa dini, wageni maalum wa mkoa kutoka Ubelgiji, wakuu wa idara na vitengo, wafanyakazi na wadau wote waliohusika katika ujenzi huu wa meli hii kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu, wazee maarufu na wageni, machifu wa mkoa wa Mwanza, wageni waalikwa, waandishi wa habari, wananchi wa mkoa wa Mwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu zangu, nami naomba niungane na wenzangu waliotangulia kutoa salamu, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu kwa kutuwezesha kuwa hai na kuweza kuhudhuria na kushuhudia tukio hili muhimu sana na la kihistoria la ushushaji wa meli hii mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu kwenye maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika leo ni siku muhimu sana hususan kwetu sisi wakazi wa kanda ya Ziwa, kwani tukio hili linaamsha matumaini mapya makubwa ya kuboresha sana huduma za usafiri kwa njia ya maji na mahusiano yake na connectivity yake, muunganisho wake na huduma zingine za usafiri. Kama mnavyofahamu, usafiri wa njia ya maji ni tegemeo kubwa sana kwa wakazi wa mikoa yetu iliyopakana na kanda hii ya Ziwa. Aidha, mradi huu wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na ahadi ya muda mrefu ya serikali baada ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba mwaka 1996. Ndugu zangu, sisi wakazi wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa Victoria kwa ujumla wake tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa uamuzi wake wa kuendelea kuwekeza fedha nyingi sana katika mradi huu pamoja na miradi mingine ya maendeleo ya kimkakati iliyopo katika mkoa wa Mwanza. Kutekelezwa kwa mradi wa ujenzi wa meli hii ambayo imekuwa ni ndoto